Priva amezungumza vizuri sana, nisingependa kurudia kile ambacho amekizungumzia zaidi. Credit ziende kwa mwalimu Matias Lule, approach yake, alifanya homework yake vizuri, kujua nguvu ya Yanga iko wapi, kujua madhaifu ya Yanga iko wapi. Usipokuwa na Shaban Juma na Kibwana, ina maana unabakiwa na option moja ya kutengeneza nafasi, unabakiwa na option ya midfield peke yake kwa upande wa Yanga.
Pekee.
Na hii inaturejesha kwenye kauli ambayo amezungumza jana mwalimu Nabi. Tukawa na mjadala mkubwa mimi Luambano na Kiemba kwamba mwalimu anachokizungumza mwalimu Nabi kwamba bado timu yake anaiona haiko sawa,
Bado hajatulia.
bado haijakaa sawa katika minajili anavyotaka yeye. Kwa mjadala ukaweje kwamba inawezekana kuna watu wengine wakampinga na hasa wale mashabiki kwamba hapana, gap ya point ni kubwa sana, timu inapata matokeo katika viwanja ambavyo vilikuwa sugu na kadhalika na kadhalika. Lakini kuna level ambayo mwalimu anaitaka kwamba akishindana na yeyote yule, haijalishi anakuja na mbinu gani yule anayekuja, sawa, bado timu inaweza kashindana katika level ile ile ya ushindani. Kwa hiyo unaweza kaona option leo ya Yanga ilibakia katika eneo la midfield, lakini eneo la midfield ambalo halikuwa vizuri.
Ndio.
Priva amezungumza vizuri sana, timu ilikuwa inapoteza sana mipira katika eneo la midfield, na bahati mbaya first 11 ya Yanga, wanasema the winning team never change. First 11 ya Yanga ni nzuri sana, hawana machaguo mengine mazuri katika bench lao kabisa, hawana machaguo mengine mazuri katika bench lao.
Ben.
Ndio tumekuja kuliona hili leo ama tumeonyeshwa hili leo kwa mapana kwamba leo hii akikosekana Faisal, ukicheza na Bangala na Halid na nani na Mahuya, unaona kuna kitu timu ina miss, ina miss mikimbio, ina miss unasema ile brilliance ya mtu kama Faisal, namna gani ambavyo wakati mwingine ana react mwenyewe, anapiga shuti, wakati mwingine anakuwa ni sehemu ya kuichezesha timu na kadhalika na kadhalika.
Halid Mauya.
Lakini sikuona sababu ya Mauya kuendelea kukaa muda mrefu ndani, ilhali tayari una Aucho pamoja na Bangala. Alipaswa kutoka mapema ili kusudi apatikane mtu ambaye ataleta ile dhana ya ubunifu. Kilichokosekana leo Yanga ni ile dhana ya ubunifu.
Playmaker.
Nani ambaye anaweza akaleta mpango mbadala endapo mpango wa kwanza umeshindwa kuwafanya Mbeya City wakafunguka na timu ikaweza kupata goli. Kwa hiyo ni wake up call kwa mwalimu kuona namna gani ambavyo anaweza akaangalia mapungufu ya Yanga, na hasa katika maeneo tumeona ya pembeni. Ni moja kati ya maeneo ambayo Yanga wana nguvu sana, kwa maana Shaban Juma pamoja na Kibwana. Eneo la midfield, mwalimu anapaswa pia kuangalia namna gani ambavyo wakikosekana wale key players kwenye first 11, na maana Yanga wanakosa kabisa watu wa kuweza kuwapa matokeo katika eneo hilo. Lakini yote kwa yote bado naweza kusema kwamba pamoja na mapungufu ambayo tumeona kwa upande wa Yanga na credits kuendea Mbeya City, mwamuzi alimnyima Fiston Mayele goli la wazi kabisa. Alipaswa kuwa goli, tena goli zuri, kwa sababu tayari golikipa alikuwa ashapigwa chenga na Fiston alikuwa anakwenda kufunga. Sio move hiyo tu, kuna move nyingine, mchezaji wa Yanga alikuwa anaonekana kana kwamba amefanyiwa madhambi, nafikiri kwa Mbundo, alafu tayari alikuwa amepiga pass kwenye box na tayari Mayele
Ambundo ya. Faisal ataka kufunga ule mpira ukaenda kwa Mayele, Mayele kwenye box anataka kutani.
anataka kuturn, mwamuzi anapiga, anapuliza filimbi. Ilikuwa ni advantage, clear advantage ambayo kwa mwamuzi ambaye amebobea, kwa mwamuzi ambaye anatambua misingi yake ya kuchezesha, alikuwa anapaswa kuacha advantage. Kwa hiyo pamoja na yote hayo, lakini bado changamoto ya waamuzi ibakia pale pale. Namna gani wanatafsiri hii ni offside au hii ni onside? Katika mazingira kama ya kile ambacho kimetokea kwa Mayele leo. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwa na miaka na miaka. Tunatambua zipo changamoto za kibinadamu, lakini kwa nini hii imekuwa ni changamoto ya muda mrefu ya offside, namna kutafsiri offside. Inawezekana labda sisi tunaopata nafasi ya kuangalia kwenye television tunaangalia mara mbili mbili, lakini bado changamoto kwa ujumla wake ya offside kwenye tafsiri imekuwa na